الحمد لله الذي أنزل إلينا أشمل كتاب وأرسل إلينا أفضل الرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس، وله الحمد وله الشكر على هذه النعم العظيمة والآلاء الجسيمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، والموت راحة لي من كل شر. رواه مسلم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuleta hapa pamoja tukiwa na afya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie afya na atuhifadhi sisi na familia yetu na wale Waislamu ambao wako na mashida ambaye hawakuweza kufika katika Jumaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondolee shida zao. Khutba ya leo kwa ufupi ni hadithi ambayo nimeitaja, na hii hadithi inazungumzia dua ambayo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba sana. Na ukiangalia hii dua iko na kama jumla tano, ambaye hizi jumla tano ukikuja kuangalia ni shortcut ya mambo mingi ambayo wewe mwanadamu unaweza kaa chini kutaka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiangalia hii dua imekufanyia rahisi. Saa zingine dua inakubalika baina adhan wal iqama. Saa zingine pengine umeingia msikiti, ukiangalia time unaona muadhin ndo anaamka anataka kwenda kwa aqimu, hakuna time ya dua. Sasa kuna dua mfupi mfupi ambaye inakurahisishia mambo yako kabla ufike muadhin aanze kuakimu, umeingia pale msikitini, unaweza kusoma hiyo dua mpaka ufike kwa safi la awal ama safu thani kabla ya muadhin kuakimu, na wakati hiyo dua ikapita. Dua is the easiest ibada. Kila mmoja wetu hapa anaweza kufanya dua, ukuwe kipofu, ukuwe kilema, ukiwa uko na kazi, ikiwa hauna kazi, ikiwa uko na bibi, kama hauna bibi, hali yoyote ambayo wewe uko unaweza kufanya dua. Na hakuna ibada bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'uni, niombeni na mimi nitawajibu. Kitu yote mwanadamu na Muislamu anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujibu, imma instant, imma kwa wakati wake, imma siku ya Kiyama. Hakuna situation dua inaenda zero. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Mwenyezi Mungu anasema wale ambaye wako na kibr hawezi kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Kwa nini nimuombe Mwenyezi Mungu? Mimi niko na kazi yangu, niko na familia yangu, mambo yangu kila kitu inaniendea sawa. Kwa nini nimuombe Mwenyezi Mungu? Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Mwenyezi Mungu anasema wale wako na kibr, wanaona kwamba hawezi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mwenyezi Mungu anasema nitawaingiza jahannam wakiwa katika hali ya udhalilifu. Kwa hivyo ndugu zangu, kuanzia asubuhi mpaka usiku, kila wakati kuna windows Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia ya dua kukubalika. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mchana anapanua mikono yake, wale watu waliofanya madhambi usiku wamuombe Mwenyezi Mungu awasamehe.
Na usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anapanua mikono yake, anasema wale walikuwa wamefanya maasi ya mchana waniombe saizi niwasamehe. Dua baina adhan wal iqama, dua ukiwa katika sujud, ukiwa katika tahiyat, kila wakati dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali. Kwa hivyo Abu Huraira katika hii hadithi anasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaomba hii dua akisema, Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Hii ni jumla ya kwanza. Ewe Mwenyezi Mungu, aslih li, nitengezee dini yangu, alladhi huwa ismatu amri. Al-isma ama imetokana na neno asama, yani ni protection. Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amprotect na kitu yote ambaye inaingiza negativity katika dini yake, kitu yote ambaye inaleta upungufu katika dini ya mtu. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwekee protection baina yake na kitu yote ambaye inaweza kumharibia dini yake. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Ukiangalia katika zile dharuriyat al-khamsa, zile vitu tano za dharura ambaye sheria imekuja kuhifadhi, number 1 ni dini. Dini yako ni ghali kuliko kila kitu, ni ghali kuliko nafsi yako. So watu wanaenda jihad, wanapigana kwa sababu yani wanaenda kupigana kwa sababu ya dini. Nafsi yako inapotea kwa ku protect nini? Dini yako. Mali yako, si kila mtu anatumia mali yake. Unaambiwa kuna msikiti inajengwa, kuna kitu fulani, watu wanatoa mali yao kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya dini. Heshima yako, mtu anakutukana, pengine anakuona ukifanya da'wa, wewe unatuambia nini miaka yote? Anakutukana matusi ya kila aina. Mtume alayhi salatu wasalam alitukanwa, alipigwa mawe kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dini. Kwa hivyo kitu muhimu katika maisha ya Muislamu ni dini yake isalimike. So that's why Mtume alayhi salatu wasalam katika hii hadith ameanza na dini. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Mwenyezi Mungu nitengenezee hii dini yangu ambayo ndio protection yangu katika hii dunia na kesho akhera. Mtu yote awe na kila kitu katika hii dunia, lakini dini yake ikiwa na question marks, hakuna mahali anaenda. Imani yako ikikuwa na question marks, dini yako ikikuwa na issues, madoadoa, hakuna mahali unaenda. Lakini dini yako ikisalimika na dini yako ikiwa katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka, basi mambo yako yote itaenda kuwa sawa. Lakini vipi utahifadhi hii dini yako? Lazima usome, lazima ukuwe na ilmu, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii dini ambayo ameshukisha. Mfano ni wakati wa sala, lazima ujue ahkamu za sala, ujue ahkamu za udhu, ujue ahkamu ya saum, ahkamu ya haji. Kama wewe ni mfanyabiashara, lazima ujifundishe ahkamu za biashara. Kama unataka kuingia katika familia kuoa, lazima ujue ahkamu ya ndoa na maisha. Kitu yote katika hii dunia ambaye unatengamana naye lazima ujifundishe, kwa sababu ukijua, for example, wewe ni mfanyabiashara lakini hujui zile biashara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Kila biashara wewe unaingia tu, especially siku hizi town, mtu anakupigia simu anakuambia niko na biashara, nilikuwa nataka tu unipatie 1 million, after 3 months na kurudishia 1 million na 200,000 juu. Mtu amesema 1 million in 3 months na 200,000 juu, anapeana. Town hiyo ndio imejaa. Mtu anataka kuanza biashara, anataka nini, anakimbia kwa huyu, anamwambia nataka 2 million tu, after 3 months na kurudishia 2 million na 300,000 juu. Hiyo ni haramu 100% riba, hiyo ni ainu riba. Imma huyo mtu akupatie deni ya hiyo 1 million, umrudishie 1 million, story ishie hapo. Ama akwambie shika hii 1 million, tuko partners, whatever faida itatoka Nipatie 20%, 30%. Tukiingia hasara, tumeenda hasara sisi wote. Lakini story ati nipatie 1 million, alafu after 1 month na kurudishia 1 million 100, hiyo ni riba. Sasa vipi utajiprotect kwa dini yako katika hii muamala, hii biashara, na wewe hujasoma dini yako? Kwa hivyo step number 1, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhie dini yako, lazima usome. Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anamwambia fa'lam, soma, jua annahu la ilaha illa Allah. Kisha baada yake istaghfir li dhanbik, fanya tauba na nini. Lakini kitu ya kwanza ni ilmu. Aya ya kwanza ilishuka ni nini? Iqra, soma. Waislamu culture ya kusoma ilitupotea sisi. Ni ile tu tunalazimishwa kwenda shule, tunalazimishwa kwenda university, tunalazimishwa kwenda madrasa. Lakini mtu ambaye ashamaliza madrasa, amemaliza form 4, hebu kila mmoja tu hapa ajiulize kwa nafsi yake tu, bila kuinua mkono wala kitu yote. Siku ya mwisho umeshika kitabu, hata kama ni kitabu inakufundisha kupika, ni lini? Kila mtu tu ajiulize kwa nafsi yake tu. Siku ya mwisho umeshika kitabu, ima ni kitabu inakusomesha mambo ya dini ama inakusomesha mambo ya dunia, ilikuwa ni lini? Kila mtu ako na jibu yake. Other than that, Quran, lini ilikuwa mwisho wa kusoma Quran? Kwa hivyo ndugu zangu, ukitaka dini yako isalimike, soma. Kwa sababu ukisoma na usijisumbue, pengine uko na Mwenyezi Mungu hajakukalifisha wewe usije usome ukuwe alim. Ukifanya hivyo it's good for you. Lakini kitu muhimu, zile ibada ambaye ni fardhu ain, especially sala. Mimi nimeshangazwa na Waislamu sana. Hii sala kwa siku, sala za faradhi sala 5 ambaye ni rakaa 17. Kila siku tunaswali kwa wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarahisishia kuswali. Kuna wengine ambao hawaswali, hiyo ni mtihani nyingine. Lakini wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia taufiki ya kuswali, hebu jiulize, siku gani umekaa dakika 10 ukasema sala mimi naswali kila siku, hizi vitu mimi nasoma hapa ndani inamaanisha nini? Kila mtu tu akae jiulize, hii sala mimi narudia kila siku. Siku moja tu unaweza gongana na mtu ameswali na wewe kando yako, kisha akakuuliza, Sheikh, unajua mimi nimesilimu juzi, hii sami Allahu liman hamida inamaanisha nini? Hii Sheikh Imam anasema sami Allahu liman hamida inamaanisha nini? Hii attahiyatu inamaanisha nini? Rabbana walakal hamd inamaanisha nini? Utajibu nini? Hiyo swali pia jiwekee sahihi ya kwamba the next person next to you baada sala atakuuliza hiyo swali. Sasa kaa tafakari, ujue utamjibu nini. Na ni sala ambayo tunaswali kila siku kila siku, rakaa 17 hujaongeza za sunna. Fardhi hizi sala 5 zote ni rakaa 17, na kila siku tunasoma Fatiha, tunasema sami Allahu liman hamida. Hebu jiulize, tukaa fikiria, na unaenda kumuongelesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi nikianza kuongea, for example, najua Kichina, nisimame hapa nianze kuongelesha Kichina dakika 15, kisha nikamaliza tukaingia kuswali. Si mtasema leo mmeniletea hii, wataambia komiti ya msikiti mmetuletea wazimu hapa, ametupotezea wakati yetu. Kama tungejua anaongea Kichina, si tungeenda msikiti mwingine. Lakini hebu jiulize, mara ngapi unaongea na Mwenyezi Mungu na hujui unamwambia nini, na hujui Mwenyezi Mungu anataka nini kutoka kwako. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu ya kwanza ni dini yako. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Hii ni jumla ya kwanza. Jumla ya pili, Mtume alayhi salatu wassalam aliomba wa aslih li dunyaya allati fiha maashi. Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii dunia ambayo mimi naishi nitengenezee mambo yangu. Mwenyezi Mungu akikutengenezea mambo yako ya dunia, nini nyingine unataka? Mtu anamaliza high school anasema wacha nifanye kazi, anafanya kazi kidogo, anaanza kulipwa, anapata income, Anaenda anakomboa nyumba, anasema acha nimuombe Mwenyezi Mungu anipatie family. Unaenda unaposa, baada hiyo unafungiwa nikah, unaanza maisha tena, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu nipatie watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusaidishia na kupatia watoto. Kisha baada hiyo unaambia Mwenyezi Mungu nataka gari, unajua watoto siku hizi kwenda shule nini, Mwenyezi Mungu anakupatia gari. Mwenyezi Mungu baadaye unamuomba Mwenyezi Mungu, unajua hii mambo ya rent, nataka ununulie nyumba. Mwenyezi Mungu anakusaidishia na kununulia nyumba. Unasema Mwenyezi Mungu, sasa watoto wangu wanakuwa, ningependa nikuwe na biashara ambaye income yake inaendelea, ndio hata mimi nikikufa watoto wangu wapate kitu. Hii yote unaomba, unaomba, lakini Mtume alayhi salatu wassalam kwa sentence moja hivi amekufanyia summary. Wa aslih li dunyaya allati fiha maashi. Mwenyezi Mungu, hii dunia ambaye tunaishi nirahisishie maisha yangu. Kila kitu kwa mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afya yako, mali yako, kitu yote unataka katika hii dunia iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu ikikuja hii mambo ya dunia, isipokuwa wale Mwenyezi Mungu amewarehemu, wanajaribu kutafuta the shortest way ya kupata mali. Hata kujua nimerusha mtu, nimenyang'anya mtu, nimeingia biashara haramu, yeye hataki kujua. Almuhim, chakula iko, school fees ya watoto inalipwa, gari yake iko, yeye hataki kujali. Nakwambia hesabu mbele mbele, Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim. Mwenyezi Mungu ni Ghafur Rahim, lakini pande nyingine Mwenyezi Mungu ni Shadidul Iqab. Kwa hivyo badala ya wewe kutaabika kuexplainia Mwenyezi Mungu mambo nyingi, nataka hii nataka, it's good, unaweza kukaa pengine uko na wakati unamwomba Mwenyezi Mungu unataka kitu specific hii na hii na hii na hii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii hadith kupitia Mtume alayhi salatu wassalam amekufanyia hiyo very short. Aslih li dunyaya allati fiha maashi. Mwenyezi Mungu, hii dunia yangu ambaye maisha yangu iko hapa hivi, nifanyie mambo yangu sawa. Na maisha katika hii dunia, ili maisha ikuwe sawa, kuna vitu nne lazima ipatikane. Kitu ya kwanza ni dinun yuttaba. Tunarudi kwa ile ya kwanza tu, lazima kuwe na dini ambayo watu wanafuata. Kitu ya pili, sultanun qahir, lazima kuwa na government, iwe ni government mzuri ama ni government mbaya, lakini lazima kupatikane serikali. Ikiwa mzuri sawa, ikiwa ni mbaya no problem, lakini lazima kuwe na serikali. Wewe hebu imagine nchi ambayo inaishi bila serikali, iwe ya Kiislamu isikuwe ya Kiislamu. Hebu piga imagine tu nchi, mfano Haiti, watu wanaishi aje Haiti? Hakuna serikali, si ndio? Kuna maisha huko? Kwa hivyo kitu ya pili ndio hii maisha hii dunia ikuwe mzuri, lazima kuwe na government, iwe mzuri ama mbaya. Kitu ya tatu, adlun shamil, lazima kuwe na uadilifu kwa kila mtu. Na kitu ya nne, amnun am, lazima kupatikane amani. Bila amani hakuna kitu inaweza kuendelea. Bila amani hakuna kitu inaweza kuendelea. Leo kama hatungekuwa na amani, hatungekuja kuswali hapa. Lakini kwa sababu kuna amani, kila mtu amekuja hapa, tumepaka gari zetu huko nje, tumewacha familia zetu nyumbani, kwa sababu kuna nini? Kuna amani. Kwa hivyo ili hii maisha ya dunia iwe nzuri kwa kila mmoja, hizi vitu nne lazima zipatikane: dini, serikali, ikuwe ni mzuri, ikuwe ni mbaya, muhimu kupatikana na serikali. Kwa sababu hata serikali ikiwa mbaya, watu wanaangalianga tu huko juu, ni corrupt huyu, ni hivi ni hivi, lakini mambo ya watu huku chini inaendelea, biashara yao inaendelea, hata kama kuna wizi kidogo, kuna nini, lakini majority ya watu mambo yao inaenda vizuri. Watu wanaweza kufanya biashara zao, watu wanaweza enda kazini, hata kama serikali si nzuri. Kitu ya tatu, lazima kuwe na uadilifu.
Na kitu ya nne, lazima kuwe na amani. Kwa hivyo hii ni jumla ya pili ambayo Mtume alayhi salatu wassalam katika hii hadithi aliomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengenezee maisha yake ambaye anaishi katika hii dunia. Na wewe maisha mzuri si kwa mali nyingi ama watoto wengi ama nini. Mtume alayhi salatu wassalam anasema maisha mzuri ni yule mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku riziki ya halal wa qanna'ahu bima atahu Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinaisha na ile amempatia. Mwenyezi Mungu amekupatia mshahara wako ni 10,000 ya halali, umeridhia na umetulia. It's better than wewe kwenda kupatiwa millions, ambaye ukipata leo million, kesho unaona rafiki yako amekuja msikitini na Lexus, unasema huyu jamaa juzi alikuwa na Probox, leo kana Lexus. Nafsi yako inakukoroga, unaenda kwa bank unachukua loan 25 million, the next day umekuja na Lexus, umemshinda ule mwenzako. Baada ya wiki nyingine tatu umekuja Jumaa, umekuta jamaa, jamaa leo ako na V8 ile latest. Hapana. Yeye analipwa 1 million lakini haimtoshi. Mwenyezi Mungu hajampa kanaa. Anataka tu kukimbilia kimbilia kitu kubwa. Mtume anasema yule mtu Mwenyezi Mungu amemruzuku ya halal, kisha akamkinaisha na ile amempatia, iwe ni kidogo. Majority ya watu katika hii dunia si matajiri na wanaishi maisha mzuri. Analipwa 20,000, utakuta watchman for example analipwa 15,000, ako na bibi nne, 4 wives, watchman, na wako na watoto kama 15 kama 20. Ukimuuliza, alhamdulillah, maisha iko sawa, sala yake tano anaswali. Iko mtu ako na bibi moja, pengine analipwa 1 million, lakini every day ukikutana naye, wallahi analalamika tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajampatia kanaa na ile kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Kitu ya tatu ama jumla ya tatu ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametaja katika hii hadithi, wa aslih li akhirati allati ilayha ma'aduna au maadi. Anaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unitengenezee akhira ambaye sisi tunaenda huko mwisho. Baada ya dunia kila mtu atafariki, kuna hisabu, na huko ndo mtihani kubwa zaidi kuliko ya dunia. Mtume alayhi salatu wassalam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo akhira ambaye tunaenda baada ya kufariki, Mwenyezi Mungu pia huko ututengenezee maneno yetu. Akhira sio rahisi. Man mata qamat qiyamatuhu, mtu akifariki tu hivi kiyama yake imeanza. Unaingizwa kaburi, hesabu inaanza hapo. Ima ufunguliwe mlango wa janna ama ufunguliwe mlango wa jahannam. Sisi leo tuko na uhai, kama tumekosea mara ngapi, fursa iko. Ikiwa umemkosea Mwenyezi Mungu kiasi gani, sisi tuko na nafasi. Wale waliofariki, mmoja mtu anatamani arudi aseme astaghfirullah, alafu arudi kwa kaburi. Sisi tunaweza kusema astaghfirullah mara ngapi? Akhira huko hakuna kulipana na pesa, wala sijui utapigia mtu simu akusaidia wala nini, amali yako. Na kila siku wanasema nikiwa hapa kwa hii msikiti, Mwenyezi Mungu amekupatia mtihani ya kila aina, lakini make sure hujadhulumu mwanadamu, hujakula haki ya mtu, hata kama si Muislamu. Ati huyu mfanyakazi wangu wa nyumbani hapa hivi, nimemcheleweshea mshahara wake miezi 5. Kweli atanipeleka wapi? Si mimi nampea chakula, si anakula kwangu, kuna servants quarter analala hapo. Haki ya mtu iwe Muislamu iwe si Muislamu, siku ya Kiyama hakuna story mingi, hata isipokuwa Muislamu.
Utalipa haki yake. Kwa hivyo ukiwa na mtihani yote katika hii dunia, wewe jibidiishe kabisa, usikule haki ya mtu. Kama kuna mtu mmepitana naye, umekula haki yake, ima umuombe msamaha kusamehe, ama urudishe haki yake. Kwa sababu siku ya Kiyama umekosea mtu, unamwambia nisamehe, anakwambia hapana. Yeye pengine amebakisha hasana 200 aliweka kwa mizani hivi, madhambi ikakuwa mingi, alikuwa anahitaji tu kama hasana 200 hivi imuingize janna. Unafikiri atakusamea? Wacha hata 200 moja moja moja, anaona jahannam ndio mbele hapa hivi, nishaweka kwa mizani, alafu yule jamaa alichukuanga haki yangu, hata moja hawezi kusamea, hata mtu na mzazi wake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, unatoroka ndugu yako siku ya Kiyama, wa ummihi wa abihi, baba yako na mama unamuona nafsi nafsi. Pengine mzee anaweza niambia nimpatie ile sala dhuhur, ile swali ya AP Mosque, jamaa anaepa. Madhe ndio ile sadaka ni ndio madhe anaweza niambia nimpatie ile sadaka, anaepa. Wa sahibatihi wa bani, unatoroka bibi yako na watoto. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na shughuli ambayo inamtosheleza yeye nafsi yake tu, hataki kuingiliwa na mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo akhira ambayo iko mbele, sisi saizi tuko na fursa ya kusuluhisha kitu yote ambayo imeharibika katika ibada zetu, katika relationship yetu na wenzetu, na katika relationship zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika hadithi ambayo tunazungumzia, jumla ya kwanza ni dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengezee dini yake. Jumla ya pili, Mtume alayhi salatu wassalam amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengezee maisha yake katika hii dunia. Jumla ya tatu, Mtume alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengezee maisha yake ya akhira. Jumla ya nne, Mtume alayhi salatu wassalam alisema waj'al alhayata ziyadatan li min kulli khair. Anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia aishi, iwe the more umri anaongezewa, the more khair anaendelea kufanya, the more umri Mwenyezi Mungu anakupatia, na wewe pia unaendelea kuwa mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutanguliza amal bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Mtume anasema mbora wenu ni yule mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia umri mrefu, na katika hiyo umri mrefu amali yake ilikuwa ni mzuri, alikuwa anafanya amali ya khair nyingi. Na Mtume anasema the worst person ni nani? Ni yule ambaye ameishi umri mrefu lakini alikuwa na muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hii hadithi anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii maisha ambayo umeniandikia umri yangu ijalie the more umri inaongezeka na mimi naendelea kufanya amal nzuri. Kisha jumla ya mwisho Mtume alayhi salatu wasallam alimalizia waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hii maisha vile inaendelea, nitakuwa naendelea kufanya maasi ama naenda kuingia vitu ambaye haikufurahishi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, simamisha maisha yangu hapa, wacha mauti nikujie iniondolee mimi kukaa mbali na kukuasi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wote kila mtu tunaomba Mwenyezi Mungu mpatie umri mrefu, mpatie umri mrefu, mpatie umri mrefu, lakini unasahau kuomba hiyo umri mrefu unataka Mwenyezi Mungu akupatie ufanyie nini? Mtume alayhi salatu wassalam amekupatia summary, waj'al alhayata ziyadatan li min kulli khair Waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Kwa hivyo ndugu zangu, tujibidishe tuhifadhi hii dua. Ukiamua tu kukaa for 5 minutes ama 10 minutes ama sema jipatie one day uhifadhi hii dua, ukuwa unairudia kila wakati ambaye unakumbuka. Ukiwa katika barabara kwa gari yako, pengine umesimama kwa traffic lights, fanya hiyo dua. Ukiwa kwa lift, umeingia kwa lift, mnaenda juu, ghorofa ni 20, inasimama simama kila mahali, fanya hiyo dua. Ukiwa unatoka kwa msikiti kabla ufike kwa gari yako, fanya hiyo dua. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati ilayha ma'adi waj'al alhayata ziyadatan li min kulli khair wal mauta rahatan li min kulli shar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma ansur al-mustad'afina min al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Gaza. Allahumma kun lahum 'awnan wa nasira wa mu'ayyidan wa dhahira. Allahumma farij hamma al-mahmumin wa nafis karba al-makrubin wa qdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma akhtim bi sa'adati ajalana wa qurun bil afiyati ghuduwana wa asalana waj'al ila jannatika masirana wa ma'alana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.